Mtazamaji wa Toptown Media, karibu katika burudani hizi ambazo zinakujia kutoka hapa hapa katika chaneli yako bora ambayo imeangazia matukio mengi ya kiburudani zaidi. Ungana nami kutoka hapa Toptown Media. Naitwa Mzee wa Tatu, nyuma ya kamera niko naye Kevo Mnyama. Lakini siku ya leo tuko jikoni panapopikwa burudani ambazo zimikiki na zingine zinazidi kuja nyingi kutoka katika chimbo hili la kiburudani. Niko naye hapa mtumishi mwenyewe, mmiliki wa jiko hili la kiburudani, mwite producer Bones. Bwana, vipi Bonsino?
Shwari shwari, kama kawa.
Uhakika kwema?
Niko poa.
Habari za kiburudani hapa?
Mungu mwema kaka.
Naona leo tumekuvamia kidogo kwenye chimbo lako la mapishi.
Ah, sio mbaya. Sio mbaya.
Mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda vizuri. Nashukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri.
Okay. Bwana, wewe ni mmoja kati ya maproducer hususan wa nyanda za juu kusini, ambapo kwa mwaka huu mapema sana ukawa tayari umesha make headline sana, umechukua nafasi kubwa mara baada ya kutengeneza ngoma ambazo kila mtu ameappreciate na kusema huyu ndo Bouncino ambaye tunamtegemea kumuona. Kipi siri ya mafanikio ni nini?
Nafikiri hamna siri kubwa zaidi ya kupambana. Na pia mimi moja kati ya kitu ambacho huwa nazingatia ni kuona watu wangu wa karibu wanazungumza nini. Nafikiri kama mwaka jana hivi mwishoni pale tulikuwa na watu wangu fulani hivi bwana, akasema wewe 2025 hujafanya chochote bwana. Yaani kwenye muziki hamna ulichokifanya. Kwa hiyo 2026 wakati unaanza, kwangu mimi ulikuwa ni mwaka ambao natamani kufanya mapinduzi ya muziki na kuonyesha kwamba nipo. Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba nipo, naonyeshaje kuwa nipo? Lazima niwe na nifanye kitu. Kwa hiyo ile kufanya kitu basi tukaandaa dude ambalo litasema haya yupo jamaa hapa.
Okay. Tumeona sasa hapa kwamba mara baada ya kutoka ngoma ya nasema Raha ya kwake Sneila Classic ikafanya vizuri, lakini haijapoa ukaachia tena kitu kingine Paradise. Vitu ambavyo aghalabu vinakuwa si sana, vitokei sana. Tumezoea msanii akitoa ngoma moja anaiacha iende, alafu tena anakuja anaachia nyingine. Lakini mara baada ya kufuatilia tukaja tukapata siri iliyoko nyuma ya background kwamba Sneila tayari ni msanii ambaye wewe ndio umesimama kama meneja. Kwanza tunataka tuambie hapo, ni ukweli kwamba umesimama kama meneja na hizi purukushani zote za burudani zinazokiki ziko chini yako wewe kama management kabisa, au wewe uko kama producer tu, mambo ya management yanajua mwenyewe?
Mimi nimesimama kama meneja wa Sneila kwa sasa hivi. Na Bounce Sound ina wasanii wawili ambao tayari wako official na washasaini mikataba yao. Kwa hiyo hao ndo tunawamiliki, akiwemo ni pamoja na Sneila Classic.
Okay. Kwa hiyo Sneila tunasema maamuzi yake au utendaji kazi wake wa kisanaa sasa hivi lazima upitie kwako, au hata nikionana na yeye au mtu mwingine akiwasiliana na Sneila tayari limeisha. Utaratibu unakuweje katika ufanyaji wa kazi?
Nafikiri utaratibu wa management unaeleweka kwamba lazima chochote ambacho kinahusu lazima kipitie, japo wasanii wetu inakuwa ni changamoto kuna muda, ila tunajaribu tu kufundishana na kuendelea kuelimishana kwamba utaratibu uko hivi, uko hivi, itakuwa uende hivi.
Okay. Juzi kati hapa tumeona cover ikitembea kuonyesha kwamba Sneila atakuwepo kwenye sikukuu ya Pasaka, atakuwepo Njombe, hapa na pale, lakini tena sintofahamu ikatokea, hajaonekana kwenye show. Ili unaliwekaje wewe kama meneja wake sasa, kama ulivyojitambulisha rasmi, ni kwamba utaratibu haukufuatwa au ilikuweje kwamba mtu tayari alionekana kwenye cover baadaye tena hakutokea kwenye show na mashabiki walishategemea kupata burudani kutoka kwake?
Kwanza niweke vizuri hapo. Blay alitufuata na alituomba, nafikiri kwa ni mapema sana na tulikuwa tayari tushaweka ratiba, ila katikati wanakuambia sisi ni pia ni binadamu, dharura ziko nyingi. Kwa hiyo ikatokea dharura ambayo ilimfanya Sneila aondoke, na wakati anaondoka kuna jambo alienda kufuatilia da, kuna issue kubwa tena ya kimuziki kule ni inaenda kufanyika, wakati inabidi msanii awepo da, tayari huku nyuma maandalizi ya show tayari yashafanyika na nini. Mimi ikabidi nimpigie simu Sneila, bwana, unaweza ukajitahidi kabla ya hii tarehe uwe tayari umesharudi. Lakini akaniambia kuwa amebanwa sana. Yani kule yuko tight sana kwa sababu ya hizo issue. Nikamwambia sasa hapo itakuwaje?
Lakini of course Bly hajanipigia tena toka hapo. Lakini waliongea wenyewe na hisi kisanii na nini basi. Sneila akaniambia nishaongea na Bly tumeweka sawa. Kwa hiyo kinachoendelea hapo sasa ndo sijui waliongea, wakuongea, maana wenyewe ni wasanii na before walitafutana wao ndo kuja kwenye uongozi. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo tuna nani, kama Bly waliongea wakamalizana itakuwa ni vizuri, lakini kama wakufanya sio picha nzuri sana, lakini watusamee tu, ni ubize wa mambo mengi.
Kupitia mitandao ya kijamii tumeona msanii wako Sneila Classic akiposti baadhi ya shughuli ikiwemo show aliyoifanya siku ya Pasaka, ambayo sasa tukichukulia kwamba ilikuwa imegongana pia tarehe na show ambayo ilitakiwa afanye huku. Pakaanza minong'ono, huenda basi kule amelipwa pesa nzuri zaidi, akaona achane na yeye huku afanye kwanza kule, kwa sababu asilimia kubwa wasanii tunaangalia mshiko zaidi. Sasa inaleta picha gani kama alikuwa na show huku afu kaonekana tena anafanya show nyingine kule? Kwa sababu umesema show zote zinapitia kwako au maamuzi yote ya kufanya burudani yanapitia kwako. Huku kulikuwa kuna burudani haikuonekana, lakini kule kaonekana.
Unajua, nitarudia tena. Changamoto ya wasanii wengi wa huku kwetu hawajui namna ya kuitumia management. Yaani mtu tu anakuwa na management kwa sababu ya mimi niko management fulani, lakini vitu vingi unakuta tayari na wewe unaviona mitandaoni. Yaani mimi niseme vitu vingi asilimia kubwa ambavyo vinaendelea kwa Sneila, kuna wakati hata mimi naviona mitandaoni. Na kuna wakati sivioni, nakuja tu naonyeshwa kwamba bwana hivi kuna kitu fulani kinaendelea, unajua? Kwa hiyo moja kati ya show ambayo mimi aliniambia da, nafikiri haikuwa Pasaka. Ilikuwa ni baada ya Pasaka. Akaniambia bwana nitakuwa tuna show moja hivi na hivi na hivi kwa ajili ya hivi. Nikamwambia sio mbaya, utaifanya. Lakini hiyo ambayo ilitokea Pasaka sijui.
Haujui. Unaona tu mitandaoni kama sisi au
Na moja kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa tayari, unajua mtu tayari alishakuja kukufuata kiheshima, alishaweka nani anamtaka msanii wako. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji Sneila kwenye show ya Bly. Hivyo vitu vya ajabu ajabu vinaendelea sielewi. Ingawa alienda kule kikazi, lakini nilimwambia before ya tarehe 25 umesharudi kwa sababu ya kufanya kazi, lakini sijui nikaona ipo kimya, na baadaye ndo kama hivyo ambavyo unasema kulikuwa kuna shows nini, kikweli sikujua. Kwa hiyo wasanii wengi wa kwetu hawajui namna ya kutumia management. Kwa hiyo tunaendelea kufundishana taratibu, kwa sababu ameshaanza kujitegemea, huwezi ukaanza kuwalaumu. Kwa hiyo lazima wafundishane taratibu.
Okay. Wakati Sneila anaondoka huku kwenda Dar es Salaam, of course yeye na msanii mwenzake Kaisari hawakuwa vizuri sana, palikuwa pana mpishano, ikafika mahali hata mashabiki naye wakawa kama wamewekwa mafungu, au wako kwa Sneila au wako kwa Kaisari. Lakini alipofika Dar es Salaam tena wakaonekana wako kwenye umoja, wako wanatembea pamoja, wanaposti pamoja, mazingira yote wako tena urafiki kama vile ukawa ndo yani umeiva zaidi, vitu ambavyo vilizua mjadala tena kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Sneila alikosa pa kufikia akaenda kufikia kwa Kaisari. Wengine wakasema kwamba ni kama vile walikuwa wanatumia tu kiki kwa mashabiki, ilikuwa wao sio wagomvi kihivyo kama mashabiki walikuwa wanafikiria. We kama management yake, huu kweli unakuwa eneo gani sasa, tuelewe lipi?
Cha kwanza watu inabidi sasa ifike sehemu waelewe. Sneila na Kaisari wale ni marafiki wa muda mrefu, yani hawaji kugombana, yani wale akili zao wanazijuaga wenyewe ambavyo zilivyo. Sneila da alienda kikazi. Na ilikuwa ni ratiba management, tumekaa tumefikiria, ikabidi aende da, kuna jambo alikuwa analitafuta ambalo ni kubwa zaidi, ikambidi awepo kule. Na mimi mambo yanayoendelea wao na Kaisari, hata mimi niliamini kwamba watu sasa, unajua mpaka Kaisari nafikia tu nilikuwa nimeshasema nitamtafuta kwa sababu ya kuongea, kwa sababu walikuwa wanachafuana sana, sikupenda vile vitu ambavyo vinaendelea. Nikasema okay, nitamtafuta Kaisari, nitaongea naye ili sivitaki hivi vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu saizi ni msanii wangu ambaye yuko chini ya management, mimi natamani awe ni mtu wa aina fulani. Lakini ghafla tu mtu yuko da, Marafiki.
Wako pamoja.
Kwa hiyo hata mimi mwenyewe sasa ikaniwekea tena vigumu yani kwamba sielewi, ila baadaye nikaja kujua hawa watu ni marafiki, wamefanya vitu vingi, hawawezi kuja kuachana na hawawezi kuja kugombana. Kwa hiyo mashabiki wakae tu waelewe, wale jamaa watatukanana huko kwenye media, watafanyana nini, watafanyana nini, wakionana tu wao hawawezi kuja kugombana.
Kipindi wanapishana kati ya Kaisari na Sneila, Ndivyo kipindi ambacho mziki nye mliuachia na ulikuwa uko juu sana, nafikiri ilikuwa ni wimbo wa Raha.
Yeah.
Ulikuwa uko juu sana. Na ile unahisi mfarakano ule uliongeza kitu kwenye kupandisha hadhi ya ile track?
Nitakwambia kitu kimoja.
Yeah.
Yo Kaisari sasa hivi kwenye muziki amefanya nini? Mpaka ionekane kwamba ni yeye, kwa kupitia yeye basi Raha ilienda. Mimi nafikiri Raha ni ngoma kubwa. Yaani wewe mwenyewe tu ukisikiliza unaona hili zigo, hili zaga, yani hili kweli limeachiwa, hili kweli limepikwa. Kwa hiyo kama Raha ni ngoma kubwa, hakuna sababu yoyote ambayo ilifanya eti tutumie labda tuseme labda kiki ya Kaisari au sijui nini, yaani tumtumie yeye amefanya nini au yeye ana hiti gani kubwa, labda nitajie labda hiti ambayo inaweza ikawa ni kubwa ikasababisha Raha ikafanya nini, ikaenda. Kwa hiyo zile zilikuwa ni stori zao tu, na nafikiri mimi wakati zinaanza pia nilikasirika na nilijisikia vibaya mpaka nikamwambia Sneila, nafikiri niliongea naye nikakaa naye chini nikasema ifike time haya mambo yaishe. Sio kila interview ambayo utaenda basi mtu akuulize kuhusu Kaisari au kuhusu nini. Wewe una maisha yako na muziki wako na hivyo, afu sasa hivi ni msanii ambaye unakuja sasa hivi una kidogo unashika hisia za watu. Kwa kama unashika hisia za watu, tengeneza mazingira ya watu kukuona wewe, sio lazima waone wewe na huyu. Kwa hiyo sasa sijajua kwa nini vile vitu vilikuwa vinazungumziwa na kwa nini interview nyingi alikuwa anaulizwa hilo swali.
Okay.
Kwa hope kwa sababu labda ni marafiki ndio hivyo, ila